Anakata zingine anaweka mfukoni. Ha? Wapo, sio kwamba ninazungumza tu hapa, wapo wezi. Ndio maana akipata ile nafasi anang'ang'ania, hataki kutoka, maana najua kikao pale ulaji upo. Lakini hatuoni Yesu akifanya kampeni. Haya. Kwa hiyo madaraka ni uwezo wa mtu kupanga mambo, anatimiza wajibu wake, anapangilia majukumu yake kwamba hapa itakuwa hivi. Lakini naweza kusema leo, anyway, tutafikia huko, nisitangulie mbele zaidi, tutafikia kwenye kazi za wazee wa kanisa na wengine huko. Ngoja tuendelee kwanza. Kwa hiyo madaraka ni uwezo wa kupanga, mtu anapopewa. Moja ya Kirumi, cheo ni wadhifa katika utendaji. Cheo ni wadhifa wa mtu katika utendaji. Cheo ni nini? Abe? Ni wadhifa wa mtu katika. Ndio maana nikasema uongozi wa kikanisa ni tofauti na wa kidunia. Yohana wa pili 1:9. Yohana wa pili 1:9. Naomba usome kama umefika. Na mmoja atanifungulia wa Efeso 4:11. Yohana wa pili 1:9. Kila apitaye cheo.
Wa 9 Biblia inazungumza, kila apitaye cheo wala sidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Ndio.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba.
Sana fanya Bwana.
Ni kiongozi wa kiroho lakini yani ni msumbufu wa kutosha, kwa sababu alishapita cheo akamkosa na Mungu, akaachana na Kristo, akabaki na cheo. Maana kuna hatari ya mtu kubaki na cheo lakini Kristo hayumo. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana baba, ana mwana pia. Ndio maana Kristo alidumu, hakuachana na Mungu kwa sababu ya cheo, hakuachana na Mungu. Sasa leo shida iliyopo, unakuta mtu amekaa yani mpaka anadumu, mpaka anapita cheo, mpaka wanaachana na Mungu, mpaka anamkosa Mungu. Ndio maana unaweza kutoka vitu anavyovifanya kiongozi, anajikuta hana hata hofu ya Mungu, watu wanaumia, wanalalamika, yeye anapiga, anaendelea mbele kwa mbele.
Amen.
Tetea cheo. Ukija vibaya, shauri yako. Maana mwenzako ameshikilia mpini, wewe umeshikilia makali. Ukicheza akivuta vidole havipo. Alishapita cheo. Muulize mwenzako vipi? Ulishapita cheo nini?
Bado.
Yaani inatakiwa uangalifu na unyenyekevu. Kwa sababu tofauti na hapo watu wanajikuta Mungu wameachana naye kwa sababu ya vyeo tu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu hata vyeo ndani ya kanisa havina mshahara. Labda sana vina marupurupu. Katembelea mahala fulani, kuku zinaanguka, bahasha inakuja nzito, basi anasema hapo ni hamepo tu. Ngoja ni hamepo tu. Unaona? Kwa uongozi wa kikanisa ni tofauti. Kila apitaye cheo asipodumu. Kwa hiyo kiongozi ni kuhakikisha unadumu, ninadumu.
Mafundisho ya Kristo, kwa sababu hawa watu tuliopewa kuwaongoza ndani ya kanisa au ndani ya serikali ya Mungu ya kikanisa sio watu wetu, ni watu wa Kristo. Amewafia msalabani, amewaumba. Kwa hiyo kuna ole mtu kama atawapoteza. Maana unakabidhiwa kuongoza au Mungu anakukabidhi watu waongoze. Na ndio maana unakuta kunakuwa na eneo la madaraka, eneo la utawala, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Mungu anachukua mwingine anampa tu wamama wa kanisani, mwingine anampa ushemasi. Ina maana huyu anatrainiwa, anafundishwa, akifaulu Mungu anampandisha daraja. Lakini sasa wengine wanapotelea tu kwenye kale ka nafasi, haujui mimi ni shemasi. Kwani wewe huelewi mimi ni shemasi? Aya, kwani hatukujui wewe kuwa ni shemasi? Sisi tunajua kuwa ni shemasi. Fanya kazi ya ushemasi basi. Dumu katika mafundisho. Mwingine anakuwa kiongozi hata kwenye ibada haji. Tena mwingine anakuja amechelewa. Wakati gombana na wazee wa kanisa, sigombani nao kwa ngumi, kwa maneno tu tunaambizanaga, hasa kwenye idara ya wamama. Unakuta yani kumekuwa na katabia kamezuka. Yani mimi sikapendi, anakuja huko ni mzee wa kanisa tena wazamu amechelewa.
Piga.
Na kamkoba kake na kagonga snake kake.
Amina, amina mama.
Ibada imeshaanza, hajui kwenye nyumba ya mchungaji kumekuwaje, haelewi, hajawasiliana, hana mawasiliano, hana lolote, sijui alikuwa wapi, na zamu ni ya kwake.
Amina.
Ndio anakuja na kamkoba kake tu. Kacha kacha na wasivyo na aibu, moja kwa moja mpaka madhabahuni. Akishafika, mchungaji, mchungaji, kuna matangazo gani baba? Yaani analeta mdomo wake mpaka kwenye sikio la mchungaji. Kuna matangazo gani baba? Alafu akimaliza anatega na yeye. Tunipe matangazo sasa na huna sera. Mchungaji, tungepanga siku nyingine. Yaani anakwenda kufuata matangazo, mchungaji ameshakaa madhabahuni. Halafu wasivyo na aibu, anapeleka mdomo wake mpaka kwenye sikio la mchungaji. Wangapi wanajua busu hapa? Busu, wangapi wanajua?
Wote.
Hebu naomba mniambie, usiseme wote, wengine hawajui. Nani anajua busu? Si ndio? Au nikuulize swali, ukibusiwa wewe huwa unajisikiaje?
Vizuri.
Jamani, natoa miwani maana ni ya kusomea. Nasema hivi, ukibusiwa wewe unajisikiaje? Si unasisimka? Sasa unaenda kumwekea mdomo wako mchungaji, unataka kumsisimua madhabahuni? Hebu tuache vituko, hasa wa jinsia yangu. Wewe ukibusiwa unachangamka. Na unaenda mchungaji, unaweka mdomo, kuna matangazo mpaka kwenye sikio, hauna hata aibu. Yule ni baba. Waheshimuni watumishi wa Mungu, yule ni baba. Unaenda kumwekea midomo yako hayo, unataka fanyeje? Apoteze ujumbe?
Amina.
Unataka umchanganye eti? Ndio natoka mbele yake kwa maringo, kuchu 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 kuchu.
Hapo hapo mama, rudia.
Afadhali hata kama ni wa jinsia yake, yeye aenda akaulize matangazo. Lakini yeye alikuwa wapi? Lakini tu mama ndio kuna shida. Yeye akamkoba kake, kacha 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 kacha, narudia kwa faida yako. Kacha kacha mpaka mdomo, baba, kuna matangazo gani? Tena hamuiti baba, mchungaji, kuna matangazo gani? Mdomo. Hivi mimi nikija nikamwekea mdomo mume wako kwenye sikio, utanipenda kwa sababu ni mkurugenzi wako? Naomba je wanawake mniambie. Yaani utanipenda kwa sababu mimi ni mkurugenzi wako, si ndio? Tunasimama kuongea, namwambia unajua mtu wa Mungu, yani kwa kweli Bwana, yani Naleta sera zisizoeleweka, hazina kichwa wala miguu wala nini, naweka sikio kwenye, utanipenda sana, si ndio? Acheni basi vituko.
Amina.
Ninyi wanawake, jeshi kubwa. Eh? Unaenda kumchanganya mtumishi wa Mungu hapo, anabaki anakutafakari tu wewe. Ukimaliza ndio unatoka pale. Umeacha umemwekea sikio lako, umemchanganya hapo, yaani amechanganya hapo, anabaki kukemea tu, shinde shetani, wala shetani hayupo. Toka pepo kwa jina la Yesu. Pepo gani yuko pale?
Sema mama tupone.
Haya. Aha. Yaani naangalia tu vituko. Yaani mpaka unasema huyu mwanamke huyu. Saa nyingine mcheke sasa muonekano wake anavyoonekana. Tishio la amani duniani. Ndio anaenda kutafuta matangazo. Ndio maana wengi wanawake mnagombana na mama wachungaji. Maana mama pale inabidi akaze jicho sawa sawa. Huyu anataka kuongea nini huyu?
Hapo sasa.
Anataka kuzungumza nini? Anataka kuongea nini? Ukiangalia hivi unaona mama mchungaji hanipendi. Umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza cheo na madaraka kanisani.
Amina.
Amen. Cheo kisikuondoe kwa Kristo. Cheo kisikuondoe kwa Kristo na kisikuondoe kwenye utakatifu. Hata kama ungepewa uongozi wa jinsi gani, kisikuondoe kwa Kristo.
Amina.
Amen. Cheo kisikuhamishe kwenye kusudi la Mungu. Cheo kisikuhamishe kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana Yesu alionya. Yesu alionya akasema hivi, mkiisha kuyafanya yote, semeni sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya, ili utukufu ubaki kwa mwenyewe. Usitake sifa sifa sana. Leo sifa, yani vyeo na madaraka ndani ya kanisa vinawafanya watu waachane na Mungu. Shika sana hilo andiko tumesoma, waraka wa pili wa Petro wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Kila mtu apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, huyo hana Mungu. Sasa leo watu wanakosana na Mungu kwa sababu, au wanaachana na Mungu kwa sababu ya kupata cheo. Kaitwa tu jina fulani, kapata tu kacheo fulani, basi inakuwa ni tishio la amani. Kumbuka vyeo hivi bwana ni vya muda,
Amina.
tena ni vya hapa duniani.
Amen.
Ndio maana wengi leo wanaathirika na vyeo. Akitolewa kwenye cheo na kwambia kwenye nafasi fulani, yani yuko tayari hata achukue maamuzi anayoyachukua yeye, kisa tu cheo. Mwingine mpaka anataka kujiua kwa sababu ya cheo. Mwingine hajapewa tu hata uzao wa kanisa analianzisha hivi, wamenionaje? Muda ambao Mungu alikuwa amekusudia utumike kwenye nafasi hiyo umeisha. Yawezekana hujafanya vizuri kama Mungu anavyotaka, kwa sababu cheo na madaraka ndani ya kanisa mwisho wake huwa ni mtu kumuinua mtu.
Amina.
Sasa ukiona unashushwa, jiulize kwamba kuna nini? Mungu, nimekosea wapi? Nihurumie, nisamehe.
Nikwambia Mungu amenipitisha kwenye nafasi mbalimbali za uongozi tena kwa muda mrefu. Kama ni kwenye pesa, nimeshika pesa. Kwa hiyo yataka uaminifu sana. Ni rahisi mtu akaandika akafoji foji pale na wanadamu wakakubali kwamba kwa kweli matumizi yako hivyo, lakini mbele za Mungu X. Nimekuwa makamu, naelewa, nimekai, najua. Sasa leo watu vyeo vya kiroho vinawaathiri, wanaachana na Mungu. Ni hatari sana. Kiongozi anatakiwa kudumu katika mafundisho ya Kristo. Siku moja Yesu akaitwa tu jina, wakamwambia mwalimu mwema. Alikataa. Alikataa. Jina lolote au jambo lolote unaloambiwa ambalo litakusababishia wewe kubeba utukufu usiende kwa Kristo, lipangue hapo na hapo. Jambo lolote, narudia, utakalotamkiwa ambalo litapelekea wewe kukufanya ubebe utukufu wa Kristo. Kumbuka Yesu alisema, Biblia inasema Mungu hatampa utukufu wake mtu mwingine. Tunashare na Mungu mambo mengi, lakini kwenye utukufu Mungu yuko macho, nipeleke kwa Kristo. Aonekane Kristo, aonekane yeye, sio wewe. Wakamwita mwalimu mwema. Yesu akawaambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa ni mmoja tu, Baba aliye mbinguni. Kwa nini anaomba? Nitamwomba Baba awape msaidizi. Nitafanya nini? Amekutana na changamoto, amefanya huduma, anaenda mlimani, anaomba. Alikuwa duniani, ameuvaa mwili, alihitaji msaada kutoka kwa Mungu. Nilisema tutasoma lile andiko na dakika zangu zimeisha, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio maana cheo kisikuhamishe kwenye kusudi la Mungu. Mzee wa kanisa au kiongozi yeyote ndani ya kanisa ajue mipaka yake ili asigongane na mchungaji au na uongozi ulio juu yake. Mzee wa kanisa au kiongozi ajue mipaka yake ili asigongane na mchungaji, au kama ni mchungaji asigongane na uongozi uliopo juu yake. Leo migongano inakuwepo kwa sababu ya watu kutokujua mipaka. Tambua mipaka. Na dakika 3, naomba tusimame.